Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kuhusiana na masala haya maandamano, ni jambo ambalo lilikuwa halifai, ni jambo ambalo lilikuwa la haramu. Muislamu anatakana kwamba ajiepushe nalo, kwa sababu ni jambo ambalo la kufanya fujo, ni katika mambo ambayo yalikuwa si ya sawa. Na mambo haya walikuja nayo ni watu harakati wasiojishughulisha na dini, kwa sababu Uislamu umeelekeza taratibu zake. Ikiwa kwamba mtu anakusudia kumpa nasaha mtawala, basi ampe mtawala nasaha kwa siri kabisa na kumfahamisha katika yale mapungufu yake ambayo alikuwa yuko nayo. Binadamu hakuna ambaye alikuwa mkamilifu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, kullu ibn adam khata'un, kila mwanadamu au mtoto wa Adam ni mwenye kukosea. Wa khairu khata'ina tawwabun, na bora katika wale ambao wenye kukosea ni wale ambao wenye kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wakarejea wakaomba msamaha kutokana na yale makosa ambayo walikuwa wameyafanya. Hatusemi kwamba watawala ni wakamilifu, bali wana mapungufu yao kama binadamu wengine. Sasa ikiwa kama wewe Muislamu au wewe ambaye uliokuwa shetani na kuchezea unakusudia kufanya vurugu, Mtume sallallahu alaihi wasallam amefahamisha taratibu ambayo ilikuwa ni nzuri. Omba fursa ya kwenda kukutana na mtawala. Ukishakutana naye mtawala, mpe nasaha kwa siri kabisa katika yale ambayo wewe uliona kwamba ni mapungufu. Lakini mambo ya kupita mabarabarani, mambo ya kufanya vurugu, mambo ambayo ya kumwaga damu na kusababisha kwamba umwagaji wa damu ni katika mambo ambayo yalikuwa haramu, ni mambo ambayo yalikuwa hayafai. Kwa hiyo mambo ya maandamano ni masala ambayo yalikuwa hayafai. Na ikiwa kwamba pia umeona kwa mtawala jambo ambalo lilikuwa si la sawa, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza sisi kwamba mtu afanye subra wakati atakapoona jambo ambalo si la sawa. Lakini jambo la kutoka kwenda kinyume na mtawala, jambo hilo ni jambo ambalo limesemwa vibaya na Uislamu. Na nitapenda kuisoma hadithi moja ya Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, hadithi ambayo ipo katika Sahihi al-Bukhari, nambari ya hadithi ni 7053, min hadithi Abdullah ibn Abbas, kutokana na hadithi ya Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu. Mtume alayhi salatu wassalam anasema, man kariha min amirihi shay'an, yeyote ambaye atakayechukia kutoka kwa kiongozi wake jambo lolote lile, falyasbir, basi na asubiri. Ikiwa kwamba mtu ameona kutoka kwa kiongozi wake jambo lolote lile ambalo likamkera yeye, likamchukiza yeye, basi Mtume alayhi salatu wassalam anafahamisha falyasbir, mtu huyo anatakana asubiri. Fa innahu man kharaja min as-sultan, kwa hakika mtu yoyote ambaye atakayetoka akaenda kinyume na mtawala akafanya maandamano au akaleta vurugu lolote lile, basi anasema shibran, akafanya vurugu ndogo tu, akatoka kwa mtawala shubiri ndogo tu, manake sehemu ndogo sana akatoka, akaenda kinyume na mtawala, mata mitatan jahiliya, mtu huyo anakufa katika kifo cha jahiliya, cha zama za kijinga, ndo ambacho kifo ambacho atakachokuwa anakufa mtu huyo. Wanachuoni ambapo walipokuwa wanaitolea maelezo hadithi hii, kwa maana wanachuoni wa hadithi wakasema, amara Allahu subhanahu wa ta'ala ibadahu almu'minin, Allah subhanahu wa ta'ala amewaamrisha waja wake waumini bil i'tisami bihablillahi wa adami tafarruki, ameamrisha watu washikamane na kamba ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa adami tafarruqi, na kukosekana jambo la kuleta farka, jambo la kufarikiana. Wa min lawazimi hadha al-i'tisam, na miongoni mwa lawazim ya kushikamana huku na kuwa kitu kimoja, ijtimau almuslimina ala kalimatin wahida, ni kukusanyika Waislamu juu ya neno moja, wa imamin wahid, na kiongozi mmoja. Fa innahum idha taaddadat kalimatuhum, kwa sababu maneno yao yatakapokuwa ni mengi, hawa wengine wanasema hivi na hawa wengine wanasema vile, maneno yao yakawa tofauti tofauti, ikawa kwamba kuna vichochezi vya uvunjifu wa amani. Na ikapelekea kwamba uvunjifu wa amani ukapatikana. Watafaraka umarauhum, na viongozi wao wakafarikiana. Dhaufa sha'nuhum, Jambo lao litadhoofika. Wa dhahabat shaukatuhum wa dhahara alaihim aduwuhum, ile nguvu yao itakuwa ni yenye kupotea. Kadhalika vile vile adui yao atapata ushindi na patadhihiri hapo kuwa kwamba wao wapo katika udhalilifu na udhalilifu uliokuwa mkubwa sana. Wanasema ahlul ilmi, wa fi hadha alhadithi, na katika hadithi hii, yurshidu nabiyu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anaongoza ummatahu, kuongoza umma wake, bi anna man kariha min amirihi wa hakimihi shay'an, kwamba yule ambaye mwenye kuchukia kutoka kwa kiongozi wake na yule hakimu wake chochote kile, fa innahu yanbaghi alayhi an yasbira ala hadha almakruh, kwa hakika inatakikana kwake yeye juu yake mtu huyo ambaye alikuwa amechukizwa na kitu chochote kile kutoka kwa kiongozi wake, asubiri juu ya jambo hili ambalo lilokuwa limemchukiza. Wala yakhruju ala sultanihi wa amirihi, na wala asitoke akenda kinyume na mtawala wake na kiongozi wake. Liannahu man kharaja ala sultan wa waliyu al-amri, kwa sababu yoyote ambaye atakayetoka juu ya mtawala wake na kiongozi wake mwenye kulitawalia jambo lake, walau qadra shibrin, japokuwa kwamba ametoka kwa kiwango kidogo sana, yani walau fi shay'in yasir, japo kuwa kitu kidogo tu ametoka, maana kwa kitu kidogo kabisa, maana kwa sehemu ndogo sana amekwenda kinyume na mtawala. Mata mitatan jahiliya, atakufa kifo cha jahiliya, ai kama yamutu ahlul jahiliya min ad-dalala wal furqa, kama vile ambavyo wanasema ahlul ilmi wanavyokufa watu wa zama za kijahilia katika upotovu na katika furqa na katika jambo ambalo lilokuwa la kuleta farka. Kwa hiyo Muislamu anatakana kwamba ajiepushe na machafuzi, ajiepushe na kuleta mifarakano na mambo ya maandamano. Ni katika mambo ambayo yenye kuleta farka, ni katika mambo ambayo yalikuwa hayafai ndani ya Uislamu, ni katika mambo ambayo yalipigwa vita sana na Uislamu. Kwa hiyo ewe Muislamu na ewe mwananchi ambaye uliokuwa umeweka dhamira mbaya ya kufanya vurugu, ya kuleta maandamano, elewa kwamba jambo hili ni katika mambo ambayo yalikuwa si ya sawa, ni katika mambo ambayo yenye kupigwa vita na dini ya Uislamu, ni katika mambo ambayo yalikuwa si ya sawa. Bali ikiwa wewe unaona kwa mtawala kuna jambo ambalo alifanya si la sawa, basi hebu pita taratibu za kumfika mtawala. Baada ya kusha kumfika mtawala, eleza kile ambacho wewe unakusudia kukieleza mbele yake. Na hili ni jambo ambalo lilikuwa limeelekezwa katika Uislamu, ni jambo ambalo lilikuwa limeelekezwa katika Uislamu. Lakini mambo ya kuwa ya kuingia mabarabarani, ya kufanya vurugu, ya kuchoma sijui mali za watu na kufanya vurugu hili na lile, ni katika mambo ambayo yalikuwa hayafai na Uislamu umeyazungumza vibaya. Na haya Waislamu wanatakana wajiepushe, Waislamu wanatakikana wafanye nini? Wajiepushe na mambo haya, kwa sababu ni katika mambo ambayo yalikuwa mabaya sana na ni katika mambo ambayo yamezungumzwa vibaya na Uislamu. Kwa hiyo Muislamu haitakikani kwake yeye kuyafanya mambo haya. Haya mambo yanaletwa na watu ambao walikuwa si katika Waislamu. Na wao wanatakikana kwamba fahamu kwamba kufanya kwa huku ni kuleta vurugu katika nchi, ni kuleta mambo ambayo yalikuwa si sawa, na Uislamu umeelekeza taratibu ambazo zilikuwa za sawa za kumnasihi mtawala na kumwelekeza mtawala mpaka mtawala akawa katika hali ambayo ilokuwa ni nzuri. Sasa ewe mwananchi ambaye unaishi katika nchi hii ya Tanzania, elewa kwamba kuleta kwako vurugu kukasababisha watu wengine wakadhurika, wakapata madhara, basi elewa utakuwa wewe una dhima ambayo ilikuwa kubwa sana, na utakuwa unapata dhambi ambazo zilikuwa kubwa sana. Kwa hiyo jambo la maandamano, tunawanasihi ndugu zetu ambao waliokuwa wamedhamiria kulifanya jambo hilo, ni jambo ambalo kwa sila sawa, wanatakana kwamba hilo jambo wajiepushe nalo, na ni katika mambo ambayo yenye kuleta vurugu, ni katika mambo ambayo yalikuwa yanaharibu nini? Yanaharibu jamii na kuharibu nchi kwa ujumla wake, kwa sababu tayari Watu wanaiondosha ile amani ambayo ilikuwa ipo, amani ambayo yenye kumsaidia mkubwa, amani ambayo yenye kumsaidia mdogo, amani ambayo yenye kumsaidia alikuwa mzima na alikuwa mgonjwa, wakaweza kuendea yale mambo ambayo yalikuwa mbele yao katika hali za kujenga mustakbali wa maisha yao, ya kuendea mambo ambayo yalikuwa mbele. Sasa ewe ndugu yangu, ikiwa wewe una jambo ambalo umechukizwa na kiongozi wa nchi au kwamba unataka kulitatua jambo hilo, basi njia iliyokuwa sahihi si kufanya maandamano, njia iliyokuwa sahihi si kufanya maandamano, bali ni wewe kama uko wewe au kama ni kikundi chako ambacho uko nacho cho kikundi, basi jiorganize nyote, akesha tafuteni njia ya kumfika mtawala, kisha nendeni mkazungumze naye mtawala, lakini sio kufanya vurugu na sio kufanya mambo ambayo yalikuwa hayapo kwa mujibu wa dini ya Uislamu, na ni mambo ambayo yenye kupigwa vita hayo na hayakubaliki kabisa katika kufanyika katika jamii ya Kiislamu. Kadhalika vile vile katika haya ambayo nilikuwa nimezungumza nikaashiria hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ukiwa kwamba wewe unataka kutatua tatizo ambalo unaliona kwamba kiongozi wa nchi amekosea, basi mfike. Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo hili ameliashiria kwamba ni katika jihadi ambayo ilikuwa kubwa sana. Mtume alayhi salatu wassalam anasema afdalul jihadi kalimatun adili inda sultanin jair au amirin jair, bora ya jihadi ambayo wewe unapigana katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi ni neno la uadilifu mbele ya mtawala ambaye alikuwa muovu au kiongozi ambaye alikuwa muovu, yani ukaenda mbele yake ukamfikishia lile neno ambalo wewe ulikuwa unalikusudia. Katika baadhi ya riwaya imekuja anasema kwamba kalimatul haqi inda sultan jair, ni kuzungumza neno la haki mbele ya mtawala ambaye alikuwa muovu au mwenye makosa na mwenye kukosea na mwenye kufanya dhulma. Sasa ikiwa kwamba wewe unaona kwamba mtawala labda hatendi haki, anakosea, basi hebu mfikishie huyo mtawala, tafuta njia za kuweza kumfika huyo mtawala, kisha yafikishe yale madai na yale mashtaka yako kwake yeye, na ajirekebishe katika hali moja, mbili, tatu, nne, tano, au kama kuna ugumu wa hali fulani, basi mfikishie kwamba kuna hali hii hii hii, takana kwamba hii hali muitatue, kwa sababu hali hii wananchi hawako nayo radhi, kadha na kadha, wafikishieni watawala, lakini sio kuingia mabarabarani, sio kufanya vurugu, kwa sababu jambo hilo litapelekea kutoweka kwa amani, na ikitoweka kwa amani nchi itakuwa hekaliki, na nchi ikiwa hekaliki, mwisho wa siku itakuwa ni mabalaa na maafa ndani ya nchi. Kwa hiyo watu wanatakikana kwamba tahadhari na wale ambao wenye kuchochea uvunjifu wa amani katika nchi, bali watu wanatakikana kwamba warejee katika kuichunga amani ya nchi na katika kuihami amani ya nchi, kwa sababu hii ni rasilimali ya kila mwananchi ambaye alikuwepo katika nchi hii. Ni juu yetu kila mwananchi ambaye anaishi katika nchi hii, tusikubali kumwona mtu anaashiria uvunjifu wa kuvunja amani, ima kwa kusema kwamba watu watafanya maandamano na kadha, kupinga hichi na kile. Matokeo yake itapelekea uvunjifu wa amani, na amani ikivunjika, basi itakuwa katika hii nchi ni hofu ndio ambayo itakayokuwa imetanda. Kwa hiyo tahadhari, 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 kila yule ambaye alikuwa anakusudia kufanya vurugu, kila yule ambaye alikusudia kufanya maandamano aelewe kwamba maandamano kwanza ni jambo ambalo lilikuwa la haramu, ni jambo ambalo lisilofaa na ni jambo ambalo lilikuwa halitakikani. Na ikiwa kwamba unaona jambo haliko sawa kutoka kwa mtawala, kutoka kwa kiongozi, basi tafuta uslubu. Yeye ni binadamu, unaweza ukamfika kwa njia ambayo ilikuwa sahihi. Weka appointment naye ya kuweza kukutana naye, basi utamfikishia yale ambayo wewe unaona kwamba anayafanya aliyokuwa si sawa, kwa sababu yeye ni binadamu, si malaika wala sio maasum. Kwa hiyo ikiwa kwamba kuna jambo ambalo lilikuwa si la sawa, tafuta njia ambayo ilikuwa ni nzuri ya kuweza kumfika mtawala na kumfikishia mtawala, na hii ni inahesabika kwamba ni katika jihadi ambayo ilikuwa kubwa sana ya wewe kwenda kuzungumza na mtawala na kumpa nasaha kwa siri kabisa. Basi jambo hilo Itakuwa kwamba wewe umefanya jihadi ambayo ilikuwa kubwa sana, lakini sio kuingia mabarabarani na kufanya vurugu na kufanya fujo. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala amani ambayo ilikuwa ipo aitunze na hifadhi, na isiwe kwamba nchi yetu ikawa kama nchi ambazo zilikuwa kwamba zimetoweka amani yake, baadaye ikawa kwamba wale wakazi wake wakawa ni wakimbizi, wakawa wanaishi katika mipakani humo, wakawa wanaishi katika nchi za wengine wengine, hali ya kuwa kwamba hapo katika shida na tabu na vitu kama hivyo. Tunaomba Allah anusurishe asitokeze hayo, innahu waliyun dhalika wal qadiru alayhi. Wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira, wallahu a'lam.